Regait lora bikapra. Nyosha mikono yako juu. Jina la Yesu lina nguvu na lina uweza. Mungu wa pekee, Mungu mwenye nguvu anatembea katikati yako hapo. Anataka aguse maisha yako, aguse maisha yako, aguse katika kila eneo. Yuko Mungu kwa ajili ya kufungua na kukuweka huru. Mwabudu Bwana, litukuze jina la Bwana. Regait lora bikapras mantala jeris. Lishaidalara bikapras mantala jeris. Mwabudu Mungu mkuu mwenye nguvu na uwezo. Bwana anapoabudiwa anageuka na kukutazama wewe. Unapomwabudu Mungu, Mungu anasogea karibu na wewe akusikilize. Usikae kimya, tamka neno, omba mbele za Mungu. Mwabudu kwa ukuu wake na kwa uzuri wake. Mwabudu kwa maajabu yake na kwa nguvu zake. Mwambie Mungu asante kwa uweza wako, asante kwa ajili ya nguvu na neema. Baraka zako zitembee katikati yangu, baraka zako zitembee katika maisha yangu, baraka zako zitembee katika mwili wangu, baraka zako zitembee, zinifunike kwa jina la Yesu wa Nazareth. Legait lora bikapras mantala jeris. Shaidalara bikapras mantala jeris. Rigate steblashanse bikopras manta. Asante Yesu wa Nazareth. Naomba upunguze mziki huo. Endelea kuabudu, endelea kulitia jina la Bwana. Tunamtaka Mungu aguse maisha yako. Mhitaji Yesu aguse maisha yako. Yeye ndiye mkombozi wako, ndiye mwokozi wako, ndiye anayeweza kukubadilisha na ndiye anayeweza kukuweka huru. Usikae kimya, mwambie Bwana, ninakuabudu. Bwana, ninakutukuza. Bwana, ninalihimidi jina lako, naliinua jina lako. Wewe ni Mungu mkuu, ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uweza. Rigait lora bikapras mantala jerusalem. Rigo baikoti stelija riste blara bikapras mantamo. Jesus, Lord, bikopris nantala jeriste bikonti green. Liberia lara bikapras abo. Rigo baikoti stea. Lishaida lara bikapras mantala jeriste bikonti green mo. Vyombo, naomba mnyamaze. I guide Lora bikapras mantala jerisebon. Tengeneza na Bwana. Muhitaji Mungu tena kwenye maisha yako. Liitie jina la Mungu. Muabudu Mungu, mwambie Mungu, nataka nikuabudu, nataka nikutukuze, nataka nikuhimidi wewe. I guide Lora bikapras manta. Lishaida lara bikapras manta la jeriste bicontistebon. I regait steblashen segenikabon. Rigo baikoti sedisha. Vailiri bikopras manta la jeris bicontistebon. Daina montlora bikapras manta la jeris bikole bikopras manta bon. Guy first lo gris bikora yabont. Riri bikopris rija riste blara bikapras manta. Hallelujah. Wewe ni Mungu na si Roho Mtakatifu aguse maisha yako. Roho Mtakatifu aguse maisha yako, aguse kinywa chako, aguse moyo wako. Unapomwabudu Mungu muone. Unapomwabudu Mungu uhisi uwepo wake na nguvu zake na uweza wake. Rigait lora bikapras manta. Lishaida lara bikapras manta la Jerusalem. Kubali kuondokana na udini ambao ulio nao, ambao huo udini hautakusaidia. Ukristo.
Peke yake bila Mungu. Unapofika sehemu ya kumwabudu Mungu, Mungu ndiye anayeweza kageuza maisha ya familia yako. Yeye ndiye wa kuabudiwa na ndiye wa kutukuzwa. Usifanye mchezo wakati wa kuabudu. Ni saa ya Bwana ya kutembea katikati yako. Ni saa ya Bwana ya kugusa maisha yako. Ni saa ya Bwana kwa ajili ya kukubariki. Mwambie Mungu, usinipite Mwokozi. Zamu hii iwe ni zamu yangu. Unifungue Yesu. Unifungue Kristo. Nitenge na uovu. Nitenge na maisha haya. Bwana Yakobo aliita usiku kucha Bwana aweze kumbariki. Mungu alikuwa na uwezo wa kumbariki papo kwa papo, lakini alikuwa anaangalia juhudi ya Yakobo mpaka alfajiri. Bwana akatamka neno la baraka kwa Yakobo. Ni muda gani ambao umemshika Mungu? Ni muda gani ambao unamshika Yesu? Ni muda gani ambao unamng'ang'ania Mungu? Ni wakati gani ambapo unalitia jina la Bwana? Ndiye anayeweza pekee kukupa ushindi dhidi ya ulimwengu huu uliojaa maasi. Hapo ulipo tena, kama unaweza kusikia sauti yangu, simama hapo ulipo, nyoosha mikono yako juu. Mungu anataka akutengeneze wewe. Mungu anataka akufinyange upya. Mungu anataka akupe nguvu mpya za kusimama imara, za kusonga mbele. Ondoa mawazo nyumbani, ondoa mawazo kazini. Weka mawazo yako kwa Yesu. Yuko hapa. Mungu yupo. Guide Lord because is not reachable. Yesu yupo. Ukumuhitaji anashuka. Ukumuhitaji anatawala ndani yako. Ukikaa kimya utaishiwa. Asante Yesu Kristo. Mwambie Mungu kama kuna shida, kuna tatizo, umemtenda Mungu dhambi, tengeneza na Mungu. Mwambie Mungu, naomba rehema zako na msamaha wako. Mwambie Mungu, naomba unisamehe. Sema, zungumza taratibu. Sema na Mungu, zungumza na Mungu. Mungu wa mbinguni mwenye nguvu, naomba utazame watu wako hawa. Umesema ya kwamba duniani mnao dhiki, lakini jipeni moyo. Mungu, mnayo dhiki, mnakurudishwa nyuma, lakini kama mtaniangalia mimi mtashinda na zaidi ya kushinda. Mtume Paulo alishinda. Petro alikiri dhambi yake, alikiri unafiki wake mbele ya Paulo mtume na akashinda. Mwambie Mungu, nisamehe, nimepotea mbali na wewe, nisamehe, nirudishe nyumbani tena, niingize katika ufalme wako tena. Hayo yanayokupata ni kwa sababu uko mbali na Mungu. Mungu angekuwa katikati yako, lazima uwe salama. Baba takatifu, Mungu wa Israeli, wewe ni Mungu mkuu, mwenye nguvu, mwenye uweza, tengenezaye watu wako. Kasema katika neno lako, ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi.
La leo hawaungami, hawatengenezi, wamefanya ya kwamba ni uwanja wa anasa na unafiki wa kila aina. Tumerudi nyuma Bwana, kwa kuzungumza kwa matendo yetu na kwa kushirikiana na waovu. Wamekuwa marafiki wetu kana kwamba ni watu wa kiroho. Tumekaa nao wala hatukuwasaidia katika imani. Yesu, tunaomba uturehemu na utusamehe. Kila mmoja mmoja ambaye yuko mahali hapa Bwana, naomba ukamguse kwa rehema zako, mkono wako wa rehema na msamaha katika kanisa lako, ili Mungu tuanze upya, ili Mungu tuweze kutangaza mwaka uliokubaliwa wa baraka na neema. Rehema zako Mungu zilifunike kanisa lako, baraka zako Mungu zilifunike kanisa lako, maana anayekuja kwako Bwana humrudi, anayekiri Mungu humsamehe. Na kila aliyetamka neno mbele zako Yesu, naomba umrehemu na Mungu ukamsamehe katika jina la Yesu. Na wakati huu Baba, tunapoenda kwenye neno lako tena la uzima, kwa muda mchache huu uliobakia, Yesu, sema nasi, sema nasi Mfalme, sema nasi Kristo, sema nasi Elishadai, sema nasi Mungu mkuu mwenye nguvu, kwa neno lako, maana neno lako ni chakula cha uzima. Chakula kinaleta afya, chakula kinaleta ulinzi, chakula kinaleta nguvu, chakula kinaleta akili na ufahamu. Lakini pia tunamshinda yule mwovu kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tulishe Yesu neno lako, tunyweshe damu yako ya thamani, ili Bwana tuweze kusimama tukiwa hapa na hata tukiwa nje hapa. Mungu, tukutukuze na tukuhimidi wewe. Tunalibariki jina lako, tunaliinua jina lako, tunalisifu jina lako kwa ukuu na kwa utukufu wa jina la Yesu. Tunaomba na kuamini, na wote tuseme amen. Amen. Come on. I violate be copra sayanta sabo. Rai go by court step lashan sabi copra manta. Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba, tunakuinua Mungu, tunakuinua Mfalme Mungu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Like go by court the green copra sab. Lishaida step to the green mount stair. Revaile rebikopra samanta yan. Alaj no solora bikapra sayanti stebo. Regeti step lashen sebikopra sabon. Raigo baikoti step lashen seganikabo. Aimeni lara yanta sabot the green. Laiveri geti step lashen sebikopra sabon. Katika jina la Yesu. Gaitolora bikapra smantel geris. Leri bikopis rijarise bikotis tea. Levairi geti step lashen sebikopra smanta la jarise bo. Likant leri bikopra smanta. Naomba usimame hapo ulipo wakati tunamwabudu Mungu. Naomba usimame. Naomba usimame juu. Kama huumwi basi naomba usimame. Nyosha mikono yako juu. Yesu. Jina lako lina lako lina. Regaito soba ilara bikapras mantaya. Levairi bikopra sabo to the green months.
Kwa uwezo wako na kwa neema yako, tembea katikati, tembea katikati yetu, tembea Baba. Rigait lora bikapras manta divine ribikopras richa rigo baikoti steblara yamon laiji not lora bikapras manta la jerisa bikonti di greenamon. Hallelujah. Rigo baikoti stebon Dishaida lara yanta saboti di.